Wazazi walipeleka watoto wao kwenye sehemu ya kuogelea. Kukawa na watoto wawili wako ndani ya maji wanaogelea. Mtoto mmoja bila sababu akaanza kumchokoza mwingine, kumchokonoa na kumpiga. Yule mtoto mmoja akamtazama mama yake, mama yake akamwangalia, mama akamwangalia kimya, akamwambia, mwanangu, uko kwenye uwanja wa mapambano, siwezi kuingia uwanjani. Yule mtoto mwingine mchokoza akazunguka akataka kumpiga mara ya pili. Mama akatulia. Yule mtoto akamwangalia, mama, mbona hunitetei? Mama akasema, uko kwenye uwanja wa mapambano, siwezi kuingia. Mara ya tatu yule mtoto akamfata. Mtoto yule akatoka kwenye uwanja wa mapambano akaja kwa mama yake. Alijua nahitaji half time, nirejee niende nikapate mbinu mpya. Wazazi, walezi, sisi ni makocha. Hatuwezi kuingia kwenye uwanja wa mapambano kwa watoto wetu. Wanapokuwa nyumbani tuwajengee uwezo. Hatuwezi kuwatetea. Wengine wanasema hata mtoto anapoolewa, mwanangu nimekukabidhi ni mzuri, akikushinda nirudishie, mwanangu akikupiga niambie. Baba, mama, wewe ni kocha, hauwezi kuingia kwenye uwanja wa mapambano, katika uwanja wa mapambano wa mwanao. Tumie wakati ulio nao vizuri, Mungu atamsaidia mtoto, atashinda.